Yasiwe yameondolewa vile vitu ambavyo ni virutubisho, yasiwe yamechakachuliwa kwa lugha ya Kitanzania hiyo, si ndio? Ya kwetu hapa, si ndio? Yasiwe yamechakachuliwa. Ukiona maziwa ambayo ni original kutoka kwenye ng'ombe ambaye yamezaliwa, huwa ni njano njano. Yaani ng'ombe akiwa amezaa, maziwa ya kwanza ni njano njano. Hata mtu akinywa anaharisha, mtu tu wa kawaida akinywa anaharisha. Inabidi wanywe ndama. Na unakuta wanapaka choo yao ni ya njano. Ni kwa sababu ni njano njano njano, na hile ni virutubisho. Ukiweka kwenye chombo utakuta yamejaa njano fulani, maana yake ndio virutubisho vya maziwa yakiwa katika hali yake ya kwanza.
Yaani ile kirimu ya
Cream, umeelewa? Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu kama cream yaani mambo ni ajabu sana.
Amen.
Kama kwamba kinachotetewa pale ni ile virutubisho vyake, ni lazima tuangalie kwamba mtu anapookoka anatakiwa afundishwe vile vile, mafundisho yasiwe yamepindishwa. Akifundishwa kutoa kwa namna isiyo, atafanya hivyo mpaka uzeeni. Akifundishwa kuvaa kwa namna isivyo na ameokoka leo, ataenda hivyo hivyo. Akifundishwa namna ya kufunga kwa namna isiyo, kama ukifunga kunywa juisi mchana, asubuhi kunywa maziwa na nini na uendelee kufunga hivyo hivyo. Anajua kufunga sio kufunga chakula, ni kula na kuendelea kuomba. Kwa hivyo amefundishwa na imekaa kwenye fahamu zake. Ukimwambia na kwa habari ya kuoa na kuolewa, unaweza ukatorosha tu, sina shida, hata kama umeanguka njoo tutubariki tuendelee na kuishi. Wanaendelea kuishi vile kwa sababu hiki kitu kimefundishwa. Yametiwa unajisi katika fahamu zao, na kwa sababu ya kutia unajisi hawana namna ya kuondoka katika hali hiyo, maana imekuwa ni maisha yao.
Amen.
Oh, Bwana atusaidie.
Sasa unatoa kwamba unaenda kumwambia mchungaji, mimi na moja mbili tatu, katika hili tatizo naona linaendelea, nazidi kuomba, naona niombea, lakini kwa kuniwakilisha kwa Bwana, lakini tatizo liko pale pale. Anasema utoe kiasi fulani ili liondoke hilo.
Ndio hiyo maziwa ambayo yamechakachuliwa, yametolewa virutubisho sahihi. Maana Yesu anatosha bila pesa, anatosha bila mali. Yesu anatosha bila maombi, hata bila maombi yenyewe ya pasta. Yesu tu mwenyewe tu anatosha bila maombi ya pasta huyu, hata huyu askofu na nabii. Yesu peke yake akija hapa maombi hayastahili, yeye ndiye anastahili. Kwa sababu hata ukiomba ni kwa jina hilo. Basi kama ni kwa jina hilo, ina maana yeye anatosha bila hayo maombi. Unanielewa ninachozungumzia? Kwa hivyo sikiliza, usiulize sana.
Nimekuelewa.
Nimeshakuelewa. Imani yetu inatuonyesha kwamba Yesu anatosheleza kila kitu. Anajitosheleza, ni mtoshelevu. Uninyunyiziaye maji, sina mwingine, ni wewe. Ni mkate wa uzima. Kila alaye hataona njaa. Kwa sababu kama hataona njaa, kwa nini unamwambia mtu hata baada ya kuokoka kuna njaa? Unamwambia njaa ya nini tena? Wakati amesema yeye kila ulaye hataona njaa wala kiu. Ina maana nini? Akinywa kinywaji, damu yangu ambacho ni kinywaji, anasema hataona kiu. Basi ni kweli Yesu anajitosheleza. Unapomfundisha mtu kinyume na hicho, maana yake ni maziwa yaliyotiwa unajisi, yana bakteria nyingi za kiroho. Na akinywa hivyo anaharibika, anaendelea kutembea akisema namjua Yesu, nimeokoka, lakini maisha yake ni masikitiko mpaka kaburini. Ni kwa sababu chakula kinamtesa. Unajua kinachotesa watu ni chakula.
Amina.
Ameokoka vizuri na alimpokea Yesu kwa hadharani, kwa vizuri, kwa imani, na alipenda, na tena alikuwa na haja ya mbinguni. Ila anajiishia, anaelekea jehanamu mwenyewe bila kujua anaenda, kwa sababu mafundisho yanampotosha, yanamuondoa kwenye mstari. Alafu anaanza kuwa kinyume na Mungu, na kinachofanya akataliwa asiende mbinguni si kwa sababu hakuokoka. Akishaokoka akianza kutenda kinyume na Mungu, manake ameikosea imani.
Amina.
Oh Jesus. Mungu atusaidie sana. Anasema yatamani maziwa yasiyogoshiwa, that by it you may be nurtured, na kwa maziwa hayo mpate kukuzwa. Kumbe hayo maziwa ndiyo yanamkuza mtu. Kwa hivyo mafundisho ya kwanza ya awali ya mtu anapookoka na kumjua Mungu, hayo mafundisho ya kwanza ndiyo yanamkuza. Yale yanayokuja akiwa mtu mzima yanamkomaza. Yanamkomaza.
Amina.
Hayamkuzi. Nimeeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuelewa.
Eti maziwa anayokunywa mtu kama mama wewe mtu mzima hivi hayakukuzi. Wewe ulishakuwa.
Yanakukomaza. Lakini uliokunywa ukiwa mdogo ndio yalikukuza. Wanasema kwamba usimtukane mzazi, mkunga uzazi ungalipo. Kwa maana yeye ndiye alifanya uzae. Na wakati huo ukimtukana basi uzazi ukipatikana hata kusaidia. Na ndio hivyo hata malezi, usimlaani baba, amelaaniwa anayemsahau baba au mama akiwa hai. Aha, kwa maana ndiye alikukuza. Na ndio maana hata katika imani ni makosa kukana mafundisho yako ya awali ya wokovu. Ukiyakana umemkana Kristo. Haya, Yesu atusaidie sana.
Amen. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuelewa kwamba katika mfumo mzima ni kwamba Mungu tayari ameeleza na ameonyesha kwamba tayari maziwa yanayofanya mtu, maziwa ndiyo yanamkuza mtu. Anasema and grow up unto complete salvation, na mkue hata wokovu uliokamilika. Kumbe baada ya kuongoza sala ya toba wokovu unakuwa hujakamilika, ila unakamilishwa kwa maziwa. Hey.
Amina.
Haleluya. Kiswahili kinasema mpate kukulia wokovu. Yangu inasema that you may grow, ili mpate kuwa na kufikia wokovu uliokamilika, complete salvation. Maana yake umekiri au maombi ya wokovu na rehema, rehema na wokovu au toba na wokovu. Alafu baada ya hapo unaanza kukulia mafundisho ili wokovu wako ukamilike. Kwa hivyo kinachokamilisha wokovu wako ni mafundisho. Wokovu unao, ila unakamilishwa kwa njia ya mafundisho. Na haya mafundisho yakiwa yamekosewa mwanzoni, hilo neno ambalo utafundishwa tangu mwanzo likiwa limeharibiwa, na wewe umeharibiwa mzima mzima.
Amina.
Nimegundua kitu. Hey, kumbe wokovu unakamilishwa. Na unakamilishwa na nini? Na mafundisho.
Na mafundisho.
Unapookoka wewe ni mtoto, lakini haujakamilishwa. Unaanza kukamilishwa kwa mafundisho yanayofundishwa. Na ukikosewa kwenye mafundisho, maana yake haukamilishwi, unaharibiwa. Ndio maana mtu anakuwa ni mtu amesema nimekaa kwenye dini hii miaka 20. Hakuna kinachoendelea maishani mwake. Ni kwa sababu mpaka hapo bado ni mtoto, lakini bado mtoto katika maziwa yaliyoharibiwa.
Yaani mafundisho yako yamenikumbusha kwa baba yangu mzazi, ingawa alikuwa yeye anasali tu. Alikuwa sio askofu wala, lakini yeye alikuwa anakuambia, mwanangu, unapozaa mtoto au ukipanda mwili wako unaota umepinda pinda, ujue hapo umekosa, utapata hata kidogo. Kwa hiyo mafundisho yako yanakuja kama baba alivyokuwa anatuambia kabisa. Na ni mtu tu, ni mzee, mtu watu hajui mambo ya dini wala nini.
Sikiliza sasa.
Methali za watu wakubwa kumbe zilikuwa zingine za haki kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi tunachokifundisha hapa, mtu akikosewa katika kufundishwa mwanzoni mwa kuokoka kwake, huyo mtu atahitaji kuanza imani upya mbele ya safari ili aanze msingi mwingine. Huwezi kuendeleza chakula juu ya kingine. Inatakiwa afike mahali aokoke upya, aanze upya, aanze imani upya, kwa sababu katika mfumo aliyokuwa nao umeharibiwa. Na ndio maana mtu akiingizwa maziwa mabovu katika mwili au chakula kibaya, wanampa kitu atapike au atoe ule uchafu. Ni kwa sababu huo uchafu ukikaa humo hauwezi kuweka chakula kizuri ndani yake. Kwa nini? Maziwa yana umuhimu katika kumkuza mtu. Kwa hivyo mafundisho yanayokuwa mwanzoni katika imani, mtu anapookoka ndiyo yanamkuza kuendelea mpaka afikie ile hatima ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba ili mpate kukua katika mafundisho hayo, alafu mfikie kukamilishwa katika wokovu. Maana mtu anapotoka kule ni kweli anaokoka, anapewa uzima wa milele na anao uzima wa milele. Lakini wokovu huo aliupokea eti unakamilishwa kwa njia ya mafundisho. Na haya mafundisho ni neno la Mungu ambalo halijachanganywa, halijapunguziwa maana, halijachujwa, halijaondolewa misingi yake. Linawekwa kama lilivyo na misingi yake ya kiroho na ukweli uliomo na udhihirisho uliomo na haki iliyomo na nguvu iliyomo na kila kitu kinachohitajika kusemwa kwa neno hilo na kwa ufunuo sahihi. Anaposikiliza anakuwa katika hilo, wokovu unakamilishwa. Anajua kuvaa, anajua kuongea, anajua kuishi kwenye ndoa, anajua kuishi kwenye ujana, anajua kujizuia na tamaa, anajua kujizuia na uongo, anajua kila kitu mpaka kufa na kufufuka na uzima wa milele.
Anajua hata kurudi kwa Yesu. Yaani anaelewa kila kitu kuhusu imani hii na maisha yake mwenyewe kupitia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu.
Amen.
Na ndio maana ukiona kanisa limeondolewa mafundisho, yameleta nyimbo tu kurukaruka madhabahuni, hilo kanisa kumkimbia. Haitawakamilisha watu kwenye wokovu. Kwa sababu kama mafundisho yakiondoka, hasa yale ya kweli, alafu mkaanza kurukaruka na kuimbaimba, hamwendi uzimani. Wokovu wenu utashindwa kukamilika. Kwa hivyo tunakamilishwa katika wokovu kupitia yale mafundisho ya asili ya Kristo mwenyewe, mafundisho ya neno la Mungu yasiyobadilishwa misingi yake, yasiyombembeleza mtu ili aonekane kwamba mambo yako salama. Yanamwambia mtu kweli na anakuwa huru kabisa kwa hiyo kweli. Hiyo ndio misingi ya kanisa la Mungu. Na ndio maana alisema mwenyewe Petro kupitia Roho Mtakatifu kwamba anaandika na kusema kwamba yatamanini, kwa sababu katika hayo mtakuzwa. Kumbe maziwa yanamkuza mtu. Hata ukimzaa tu mtoto wa kibinadamu, jaribu kumkuza kwa maziwa. Nikufundisha kitu. Wewe kama huyu ni wewe, mkuze kwenye maziwa mtoto huyu. Akifika darasa la 6 utaelewa. Yaani hata anapokuangalia unasema hii ni maziwa haya. Amekaa kimaziwa maziwa. Yaani moyo mpaka akili zinakuwa kama maziwa yanakuwa white, zinakuwa safi. Kaongeza na kasamaki ka Victoria. Sawa? Ukachanganya maziwa, anakunywa maziwa alafu anakula samaki kila siku, utaona kinachoendelea.
Amen.
Anakuwa mpaka na akili. Sababu samaki wana akili sana.
Amen.
Haleluya. Naelekea kumaliza. Nataka kusema kitu kimoja. Ninyi mnaoijua imani, mnajua, mnaelewa. Hata mke wangu alikuwa kwenye imani fulani siku za nyuma kabla hajakutana na hii huduma, hajanijua. Alifundishwa vitu vingi sana. Na kipindi nawafahamu, namjua, namfahamu mke wangu, alikuwa na imani pia, lakini haikuwa sahihi. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimekaa vibaya. Sikumwombea, anajua. Mimi nilikuwa nawafundisha. Mtu akiokoka, mimi cha kwanza ni kufundisha. Nawafundisha, nawafundisha, nawafundisha. Na kadri nilivyokuwa nafundisha, waliendelea kuimarika na kuimarika na kuimarika hata hapa alipo leo. Kilichomsaidia sio maombi yangu, mafundisho yalimkuza.
Amen.
Na ukiona mtu ameokoka alafu hataki kukuzwa, hataki kulelewa, hataki kufundishwa, anajifundisha yeye mwenyewe, kuna shida. Hataki ibada na mafundisho ya neno la Mungu, kuna shida kubwa, kwa sababu hatakuwa. Na ndio maana tuna watu ambao wanakiri Yesu miaka 60 wanayo ndani ya Yesu, lakini hawajawahi kufanya lolote na hawajawahi kukua. Kwa sababu kukua kwako lazima umekunywa maziwa.
Amen.
Kijana yeyote ile awe salama, sio maombi mengi kwanza. Cha kwanza ni chakula. Kitakachomfanya hata maombi yake yawe bora ni chakula anachokula. Ni maziwa aliyokunywa yamekaa, yamegoshiwa, au ni maziwa ambayo yana uchafu. Yasiyogoshiwa, hayajachakuliwa, hayajachakachuliwa, hayajaondolewa virutubisho, hayajaharibiwa, hayajaondoa uthamani wake, hayajaondolewa uthamani wake, yawe maziwa ambayo ni timamu kama ilivyotoka kwenye ziwa la mama au katika kinywa, katika ziwa la mama, yanamkuza mtoto katika hali iliyo halisi ya ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nimegundua kwamba watu wengi wanakosewa kwa sababu ya mafundisho. Na unajua watu wana njaa. Unajua hivi, watu wana njaa ya kusikia neno la Mungu, si ndio? Wana njaa ya kwenda mahali wafundishwe na watumishi wa Mungu.
Tena wewe.
Wana njaa ya kufunguliwa. Wana njaa ya kuona Mungu hadharani, sio ile kuficha, hadharani. Anaenda kwa nabii, akijua naenda kwa huyo nabii atanisaidia. Naenda huko, anakutana na mambo ambayo hajawahi kuyaona. Kumbe mafundisho. Akifika anaambiwa inua sadaka yako kubwa inayoumiza moyo wako, weka juu. Huko amekuja kutafuta uponyaji wa roho yake. Na hiyo sadaka itakuponya. I say. Anashika, anatoa pesa zote anapeleka hapo. Alafu bado anatoka na sikitiko moyoni mwake nyumbani anaenda nalo. Kwa sababu aliambiwa sadaka itamponya na haijamponya. Ameharibiwa tangu mwanzo wa imani yake. Unamsaidiaje? Cha kwanza huwa ni kuikana ile imani. Cha kwanza ni kukana yale mafundisho. Na kukana ile elimu uliyopokea. Na kumwambia Yesu, nataka unifundishe upya. Nataka unieleze upya wewe ni nani.
Nataka unieleze upya uungu wako. Nataka unieleze upya wewe unafanya kazi kwa namna gani. Nataka unieleze upya wokovu wako ulivyo. Nataka unieleze upya maisha ya imani. Utakatifu ni nini? Nataka Bwana, nataka haki. Nataka unijulishe mapenzi yako. Nataka upya Getsemane hiyo. Nataka unifahamishe namna ya kuenenda na wewe, na namna ya kukufuata Bwana. Maana sijui, nilifundishwa kinyume. Yaani mpaka ukana yale mafundisho na ile njia uliyoipita. Unaikana, unaanza kugeuka. Kutubu maana yake. Alafu unaanza kupokea kitu kilicho sahihi. Ndio maana hata mwana mpotevu alipogundua anakula na nguruwe, aligundua hapa sio mahali sahihi. Arudi. Arudi. Ale kwa baba yake mezani.
Amina.
Haleluya. Na mimi nikwambia ukweli, nimekutana na watu. Watu ni wengi tunakutana nao. Watu wamekosewa kwenye eneo la maziwa. Walipewa maziwa yameshaganda. Sawa?
Amina.
Yameshatiwa chumvi. Yameshatiwa vitu vingine. Na walipoanza kuyanywa kwa sababu ya kiu, waliyabugia yakaingia kwenye vina vya moyo, vina vya fahamu za rohoni. Yaani mtu amekolezwa kile kitu mpaka kimekaa, amekuwa hicho kitu alichofundishwa. Ni kwa sababu alikuwa na kiu. Mtoto yeyote huwa ana kiu. Mtoto yeyote wa Mungu huwa ana kiu ya kusikia. Huwa ana kiu ya kutaka kujua. Huwa ana kiu ya kutaka kupokea kitu. Akikuta maji yamewekwa sumu ya urusi, anakunywa. Na anaamini kwamba huyu ni prophet, huyu ni nabii, huyu ni mchungaji. Anaamini maana si ana kiu. Hawezi kusema sitaki. Anaamini na ana kiu. Pokea hivyo hivyo ninavyofundisha. Anachukua, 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 anachukua. Baadaye anakuwa katika hilo. Ukimkuta mtu ambaye umekuwa kwenye imani na ulikunywa maziwa sahihi mwanzoni, umekuzwa vizuri, unagundua ana kasoro, lakini namna ya kumrekebisha inabidi kumwambia ikana ile imani na ile mafundisho. Tena asiyaamini ni kazi. Mpaka uanze kumwambia mama usiamini ulichofundishwa. Mpaka uanzie hapo, kwa sababu hakuna njia nyingine. Ameshakuzwa, yuko vile. Na amekuwa katika hali hiyo mbaya. Mpaka umbadilishe kumwambia sasa kana.
Amen.
Sasa kataa hayo mambo. Sasa unaanza kumwambia hivyo. Na ameshakuwa kwenye imani miaka 20. Anakuambia hiyo imani nimekopa miaka 20. Inakuwa ni kazi kwa sababu alipewa maziwa lakini yalikuwa yameshagoshiwa, yameondolewa virutubisho. Na hata nyinyi mnatembea hapa mjini, sio kila mara unaweza kunywa maziwa. Utakuta maziwa wameweka mafuta ya alizeti wakachemshia. Hapa akaweka maji lita 20. Akakwambia haya ni maziwa. Yaani anapata faida mara 5 ndani ya lita 20. Maana anayatengeneza kwa mfumo ambao huwezi kujua, kwa sababu unaona ile yellow yellow unafikiri kumbe ni alizeti. Alafu unakunywa. Na utaelewa tu ukifika tu barabarani unashika tumbo. Unataka kwenda. Kwa nini mbona maziwa haya yana shida? Na ndivyo mtu huumia kiroho anapoingiziwa vitu ambavyo sio sahihi. Kwa kuwa ni mtoto, ataharisha, ataharisha, alafu atazoea kuharisha. Atajua ni mtindo wa maisha, kumbe ni kosa la kiroho. Hamjanielewa ninachozungumzia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ataendelea alafu atadhani ndio maisha. Kwamba ukishakunywa kimbia chooni. Kumbe sio sahihi. Inatakiwa anywe yakae na yamjenge. Ila kwa sababu yana virusi ataenda chooni mbio na atakaporudi anasema kwamba afadhali nasikia vizuri kidogo. Tena kidogo atarudi tena. Kumbe tatizo ni kiroho kimechafuliwa kwa maziwa ambayo yameshagoshiwa. Yeye imesema maziwa yasiyogoshiwa ndio yatakiwa tuyanywe. Yabaki na virutubisho ambavyo vimetoka ndani ya mama kabla ya mtoto huyu kuzaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiona mtu ameokoka anapenda kwenda ibada, kusikiza mafundisho na kuwauliza watumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema, sio mafunuo. Neno la Mungu linasema nini? Neno, ujue huyo mtu yuko sahihi. Anaelekea mahali pazuri kwa sababu atafundishwa neno. Ndio maana ndio maziwa. Na utagundua watu waliokoka mwanzoni wenye wokovu wa kweli wanapenda kuuliza au kufuatilia ibada na mafundisho. Utaona tu kiu yao, humwambii njoo kanisani. Anasikia tu ni ibada. Tena anawahi. Mimi nilikuwa nawahi ibadani kabla ya muda. Kwa sababu nilikuwa nasikia nataka nisikie pastor atahubiri nini leo. Alafu nakaa kiti cha mbele, sikaa kiti cha nyuma. Nataka kusikia pastor anasema nini leo.
Akisema tu takatifu nimeshaandika. Alafu ninakaa naandika huku namkazia macho. Na mpaka na macho yake yanavyogeuka na mimi nageuka vile vile. Maana nakunywa. Si unajua mtoto akinyonya anaweza akafumba hata macho eti. Akawata. Ananyonya. Maana anasikia utamu, sio? Ukimtoa hivi, analia, unarudisha tena. Unaweza paka inabidi wewe usinzie bado ananyonya, asisinzie baadaye. Hiyo ndio historia ya watoto wanaonyonya, kwa sababu anasikia inapokuja. Na hivyo hata mtu akiokoka, ukitaka kujua dalili njema ya mtoto aliyezaliwa vizuri, anapenda ibada sana na anapenda hasa eneo la mafundisho na neno la Mungu. Anasema injili ya leo nataka ininase mimi. Anasema ni mimi leo. Yaani anasikia hataki kuhubiriwa. Ukisikia ameanza kusema wananihubiri wanafanyeje, jua kwanza sio mtu mzima, ameshaharibika. Sio hata mtu mzima, ameharibika huyo. Wala hahusiki na Mungu. Kwa sababu mtoto anapenda kunyonya na atafuatilia kujua ladha ya maziwa ya leo yatakuwaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si umeelewa kweli? Hivyo ukiona unapenda neno la Mungu, unapenda kusoma, na utakuta hata wale waliokoka mwanzoni. Ukiona tu anashika Biblia kila wakati kusoma, ajua amezaliwa vizuri. Jua tu amezaliwa vizuri. Huyu amezaliwa vizuri maana siku si nyingi ni mhubiri. Hafundishi na mtu ila anasoma Biblia. Ni mhubiri. Ataanza kuhubiri anachokisoma. Na unajua anafanya nini? Ataanza kuishi anachokisoma. Umesema tafua wafu, anatafuta wafu. Anataka kufufua kama Idahosa alivyokuwa anafanya. Kwa sababu amezaliwa vyema, alafu amesikia imesemwa na amesoma. Anataka kufanya kile alichokiona na ukisikia kwenye maandiko matakatifu. Dalili ya mtoto aliyezaliwa salama.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mama yangu, nikufundisha kitu. Najua kuna mambo mengi ulifundisha ambayo sio sahihi, si ndio? Kwa muda huu tulionao, endelea kuyakana, sawa? Endelea kuyakana. Bwana, nakataa mafundisho ambayo nilifundisha ambayo hayakuwa sahihi. Sahihi. Nilitoa sadaka ambazo sio sahihi. Bwana nisamee, nitakase, nioshe. Nataka niaishi mafundisho ya kweli. Nijulishe njia zako, nifundishe njia zako, nifundishe utakatifu, nifundishe neno lako, nifundishe matakwa yako, nifundishe makusudi yako. Bwana nifundishe kwa nini nimeenda hilo kanisa. Bwana nifundishe. Unajua unaweza kuwa umekuja hapa lakini hujui. Bwana nifundishe. Ni sio kwenda tu kusali. Kuna kitu kizuri nataka kufanya na wewe katika maisha haya. Kwa hivyo endelea kumuomba nani? Mungu, na kumwambia Bwana niimarishe. Kamilisha wokovu wangu. Neno sahihi. Kamilisha wokovu wangu kupitia mafundisho ambayo yanafundishwa mahali pale. Ili kwamba zile elimu mbaya, mafundisho mabaya ambayo yalikuwa yamekupeleka njia ambayo sio na hukupata msaada, hiyo hali iondolewe na utaona neema sio siku nyingi. Yaani sio siku nyingi utakuwa salama. Kwa sababu haya maneno yanazungumza ni roho na ni uzima.
Amen. Amen.
Ukiyapokea yanafanya kazi kuanzia muda huu unayozungumzwa. Na ukiendelea kuyaamini na kwenda kuomba mambo, Bwana nikamilisha wokovu wangu. Maombi mepesi tu. Bwana kamilisha wokovu wangu kwa mafundisho hayo ninayofundisha. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume, mmefanywa kuwa safi kwa mafundisho niliyowafundisha. Kwamba mmekamilishwa kwa hayo niliyowafundisha. Kwa hivyo unaona nguvu ya mafundisho. Kile unachofundishwa unakuwa hivyo hivyo. Nilikuwa nawafundisha wana wa Rekabu, si ndio? Wale wana wa Rekabu. Rekabu wanaitwa. Baba yao aliwaambia tangu wakiwa watoto, msinywe pombe. Alafu nabii akaambiwa, nenda kwenye familia ya wale watu, waambie wanywe nini? Pombe. Yeremia ameambiwa hivyo. Walipofika, Yeremia akafika walipo, wakamkaribisha, ni amani, ni amani, kama manabii walivyokuwa wanakaribisha zamani zile. Akawaambia, Bwana amesema mnywe nini? Pombe. Hey. Ni hatari. Mtu alichokuzwa kwacho, afadhali umuue ndio umemaliza kazi. Ukimuua umemaliza. Lakini bado unakuwa hujamaliza kwa sababu ni roho. Nisikilize. Wale watu wakamwambia Yeremia, tukuambie tangu tumezaliwa sisi baba yetu alitufundisha na tumekulia kwenye ukoo wetu, baba alituambia tusinywe pombe. Na hivyo pamoja na Mungu kukuambia au umekuja kama nabii wa Bwana kutuambia tunywe pombe, hatutakunywa pombe maana baba yetu alituambia tusinywe pombe. Mungu akamuuliza Yeremia, umeona majibu ya watu hawa? Kama Israeli wangekuwa kama watu hawa wanaonitii, taifa hili lisingepata matatizo. Nimemaliza kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unaona chakula alichokuzwa watu kinamsaidia. Yaani anavokuzwa, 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 anakuwa vile vile. Na ndio maana hata tabia fulani ikiwa kwa mama akiwa na binti yake anapomkuza, binti yake hatakwepa ile tabia. Hawezi kuikwepa.
Isipokuwa Mungu ampe neema ya kuokolewa vizuri, kwa sababu atafanya kile ambacho mama alikuwa anakifanya. Kama aliona mama akileta wanaume nyumbani, anakuwa akimuuliza mama, huyu ni nani? Francis, huyo ni nani? George, huyo ni nani? Ni akina nani mama? Marafiki zangu. Naye akiwa marafiki rundo wa kiume, kwa sababu amekuzwa akimwona mama akileta wanaume nyumbani, na akisema analala usiku mzima, wanaamka asubuhi, wanaenda, anakuja mwingine tena. Sasa nao mama huwa wanafanya nini hapa? Anakuja huyu mweusi, huyu Mhindi, na wanabadilisha wakiondoka. Mama ni akina nani? Na huwa wanafanya nini? Mbona huyu analala? Nani baba kati ya hawa? Sasa katika maswali hayo binti anakuza kitu kwamba kumbe ni halali kuwa na wanaume hivi wakija wakitoka, na mimi nikiwa, yani nitaleta paka na wazungu. Nimemaliza, Mungu awabariki. Haleluya.